Billahi samil alim min ashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa ba'd. Ikiwa tupo katika mwendelezo wa darasa zetu mbalimbali, na leo hii bismillahi rahmani rahim tunaanza pia kitabu cha sheria miongoni mwa vitabu vingi vya sheria tulivyovisoma, vitabu vya qawaid, vitabu vya usuli. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala yote hayo iwe ni katika mizani ya mema yetu hapa duniani na kesho akhera. Mola awarehemu wazee wetu, wazazi wetu na waalimu zetu na mashekhe wetu walio hai na waliotangulia mbele ya haki. Ikiwa tupo katika mwendelezo kwa siku nyingine tena kusoma kitabu chetu kipya tunachokianza kinachoitwa Allumau fi Usuli Alfiqhi. Mtunzi wa kitabu hichi ni Al-Imam Abi Ishaqa Ibrahim ibn Ali Shirazi rahimahullah. Huyu ndio mtunzi wa kitabu hichi Allumau fi Usuli Alfiqhi. Kwa inshallah tutaanza katika muqaddima almuallif, utangulizi wa mtunzi akisema alhamdulillah kama huwa ahluh, sifa zote njema zinamstahiki Allah kama vile ambavyo inavyostahiki kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wasalawatuhu ala Muhammadin khatamin nabiyyin wa sayyidil mursalin, na dua na rahma ziwe juu ya Bwana Muhammad mwisho wa manabii na bwana wa mitume wote. Sheikh anasema saalani baadhu ikhwani, waliniomba baadhi ya ndugu zangu katika iman Waislamu, an usannifa lahum, ni waandalie wao, kwa maana ya kuwatungia wao, mukhtasaran fil madhhab ash-Shafi'i, yani ufupisho katika masomo ya sheria yatakayokuwa katika mtazamo na mapito ya madhhab ya Imamu Shafi'i rahimahullah, fi usuli alfiqhi, katika somo la sheria la usuli alfiqhi. Liyakuna dhalika, ili liwe jambo hilo la kutunga kitabu hichi ambacho tumekipa jina Allumau, mudafan, ni nyongeza inayoenda kuungiwa, ila ma amiltu min at-tabsira, katika yale niliyoyatenda na kuyafanya katika kitabu kinachoitwa Tabsira. Pia ni kitabu cha usuli fiqhi fil khilaf, Katika kuelezea khilafu mbalimbali, yani mitazamo mbalimbali ambayo na rai tofauti tofauti zinavyokwenda katika kuonesha wanazuoni huyu anasema nini na yule anasema nini, zile khilafu. Na ni mambo ya muhimu sana, yatakiwa watu katika masomo tujikite nayo sana, tuyajue kwa kina. Ni masomo ya sheria ili upate kufahamu mitazamo mbalimbali ya wanazuoni. Faajabtuhu ila dhalika jawaban, nikaitikia katika jambo hilo, katika kujibu ama kutekeleza limasalatihi, kunako maombi yake au maombi yao, wa qadaa lihaqihi, na kwa kutekeleza haki yake. Na hii ni kawaida mwanachuoni unapoombwa na umma wa Kiislamu kuwaandalia jambo ambalo litalokuwa na manufaa, basi usifanye ajizi ya kurudi nyuma kuto kuwasaidia ule umma wa Kiislamu katika kuwaelekeza. Ikiwa jambo unalijua, basi ni vizuri kutekeleza maombi ya Waislamu wakikuomba juu ya jambo fulani linalohusu dini yao. Shekhe akaitikia jawabu ya maombi hayo kwa kutekeleza haki yake. Shekhe anaendelea anasema, wa ashartu fihi, niliashiria ndani yake katika kitabu hichi, au unaweza kusema nimeashiria ndani ya kitabu hichi, ila dhikri lkhilafi, katika kutaja zile khilafu. Wa ashartu fihi ila dhikri lkhilafi, nikaashiria ndani yake katika kuzitaja zile khilafu. Tukisema khilafu ni jambo lipo, kutofautiana mitazamo na rai ni jambo halipingiki. Kimechokatazwa ni farka. Farka ndio haitakiwi, lakini khilafu zipo tu katika masala ya kidini, mitazamo tofauti tofauti, hasa upande wa mambo ya kisheria. Na khilafu haikosekani pia katika mambo mengi tu. Ukija kwa watu wa lugha utakuta wana khilafu nyingi katika mitazamo ya maweko ya maneno. Ukija huku kwenye sheria hivyo, ukija katika mambo mbalimbali katika hadithi, kwa khilafu zipo na lazima tukubaliane nazo, lakini tusifarakane. Wama, na yote yale ambayo la budda minhu, yamekuwa hayana budi kutokana na hayo, minadalili, kutokana na dalili. Farubama, na huenda, wakaa dhalika, likatokea hilo, ila man laisa indahu, kwa yule ambaye hakuna kwake, ma amiltu, yale niliyoyafanyia kazi, min alkhilafi, katika mambo ya khilafu. Fa ila Allahi taala arghabu, najielekeza kwa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kujipendekeza kwake. Na mwanadamu katika sehemu ambayo anatakiwa ajipendekeze zaidi ni kwa Mola wake, sio kujipendekeza kwa viumbe. Unaweza kujikuta unajipendekeza kwa viumbe mpaka unakosea sasa.
Ambapo sisi natakiwa tujipendekeze kwake zaidi ni Allah na mtume wake. Kujipendekeza kwa viumbe huku kuna wakati mwingine kunaleta sura ambayo sio nzuri, mwisho unaweza kuruka mipaka. Sasa wa ila rabbika farghab, na kwa Mola wako jipendekeze kwake. Wa iyahu as'alu, na kwake Mwenyezi Mungu ndio namuomba, ayuwafiqani lisawabi, aniwafikie mimi katika kupatia, kwa sababu ukamilifu ni wa Allah. Asifikirie mtu basi binadamu sisi tumekamilika. Hapana, hakuna mkamilifu katika viumbe wa Mwenyezi Mungu. Mkamilifu ni yeye Allah peke yake. Yeye ndiyo ukamilifu wake ni wa moja kwa moja. Kwa hiyo hakuna mkamilifu anaoonyesha 100% kwamba yeye ndio yuko katika kupatia. Ndio maana huwa tunasema katika vitabu, kitabu kilichokamilika hakina dosari ni Qur'ani peke yake. Vitabu vingine vyote hivyo ule ukasoro wa kibinadamu huwa upo, lakini tusitumie ule mapungufu ya kibinadamu katika vitabu kwa wanazuoni kuwadhalilisha na kuwatukana, kuonesha kwamba hawajasoma na hawajui. Sio kweli, utakuwa umekosea sana. Mkamilifu ni Allah peke yake. Ndio maana tunamwomba Allah kila siku, Allahumma, katika dua yetu, katika sala, ihdina siratal mustaqim, Mola tuongoze katika kupatia, katika njia iliyonyooka, katika kupatia. Yani kwa maana kwamba baada ya kuwa sisi tumeshakuwa Waislamu, basi atuongoze katika kupatia. Pia unaweza kutafsiri hivyo, ihdina siratal mustaqim, Mungu tuongoze katika kupatia, katika kile tunachokifanya katika ulimwengu wetu. Katika sala zetu tuongoze kwenye kupatia, katika somo zetu tuongoze kwenye kupatia, katika hija yetu tuongoze katika kupatia. Waweza kuifasiri aya hiyo hivyo, ihdina siratal mustaqim, Mola tuongoze katika kupatia. Kwa sababu kama kunyooka ni njia ya tauhidi tu, la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, upo kwenye Uislamu. Sasa kinachobakia sasa kuwa kwenye Uislamu si tatizo, kupatia yale unayoyafanya ndani ya Uislamu wako. Kwa hiyo tafsiri nzuri kabisa tutasema ihdina siratal mustaqim, Mola tuongoze katika kupatia. Kupatia vipi? Katika jumla ya matendo yetu yote tunayafanya, tuyafanye kwa kupatia, na ndio tulivyohusiwa. Tukifanya mambo tuyafanye kwa itqan, kwa umakini. Na kupatia kwenyewe maana yake ni kufanya yale tumeelekezwa kitabu na sunna, ndio ihdina siratal mustaqim, Mola tuongoze katika kupatia. Kupatia ni vipi? Katika kufanyia kazi kitabu na sunna kwa maelekezo ya Mungu na Mtume, na baada ya hapo ijtihad za wanazuoni kama tunavyosoma katika sheria. Kwa hiyo ukitafsiri ihdina siratal mustaqim, Mola tuongoze katika njia iliyonyooka, njia iliyonyooka ni Uislamu, ni sawa, lakini tafsiri ya ziada katika kubainisha hiyo aya itakuwa vizuri tu tafsiri Mungu Mola tunakuomba utuongoze katika kupatia, na kupatia kwenyewe ni katika kutumia kitabu na sunna, ndiyo tunakuwa tumepatia katika maisha yetu yote, tuishi katika Qur'ani na sunna, yani kuitumikia hiyo. Na tukikaa katika aya hiyo ihdina siratal mustaqim, ndiyo pale tutaposema kwamba Mwenyezi Mungu tuongoze katika kupatia au tuongoze katika kufanyia kazi kitabu na sunna. Ndiyo Qur'ani inatuambia fastamsik billadhi uhiya ilaika innaka ala siratil mustaqim wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun, kwamba Nabii Muhammad anaambiwa fastamsik billadhi uhiya ilaika. Maana yake nini? Fastamsik maana yake fanyia kazi yale ambayo tumekufunulia Qur'ani, ishike, kwani ukifanya hivyo fa innaka ala siratil mustaqim, innaka ala siratil mustaqim, wewe uko juu ya njia iliyonyooka. Kwa sababu ya nini? Umeshika Kushika hapo maana yake ni kufanyia kazi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuambia wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun, Qur'ani hiyo ni ukumbusho kwako na kwa watu wako na wataulizwa. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika, pia maana yake ni sharfu kwako, utukufu kwako na utukufu kwa watu wako, lakini mtaulizwa namna gani mlivyoutumikia utukufu huo. Haya, kwa hiyo wayajzila fil ajri wathawab, na tulipe katika malipo na thawabu. Innahu karimun wahhab, Mwenyezi Mungu ni mkarimu, mkarimu mno, mtoaji sana. Walamma kana algharadhu min hadha alkitab, pale ilipokuwa lengo kutokana na kitabu hichi usula alfiqhi, wajaba bayanu alilmi, imekuwa ni wajibu kubainisha ilmu ni nini, wa dhanni, na kubainisha dhana ni nini, wama yattasilu bihima, na yote yale ambayo yanahushikana na hiyo ilmu na dhanna, kwa kuwa tunaelezea usula alfiqhi. Sasa ikiwa tunazungumzia kitabu hichi lengo lake ni kuelezea kitabu hichi usul fiqhi, basi imekuwa ni wajibu kubainisha ilmu na dhanna na yote yanayoshikana katika hayo. Lianna bihima, kwani kwa hayo mambo mawili ilmu na dhann, yudraku jamiu ma yataallaqu bilfiqhi, inafahamika jumla ya yote ambayo yanayoshikana na fiqhi. Thumma, kisha baada ya hapo, nadhkuru nadhara wadalila, tutataja tafiti ya mitazamo na dalili. An-nadhara kama hapo aliposema an-nadharu itakuwa ni mambo ya ijtihad. Wama yattasilu bihima, na yale yanayoshikana na an-nadharu wad-dalilu, sawa, yanayoshikana mtazamo wa mambo ya kijitihad na dalili na yanayofungamana nayo. Lianna bidhalika, kwani kwa hayo au kupitia hayo, yuhsalu lilmu wadhannu, ndiyo hupatikana ilmu na dhanna. Tukuja kujua ilmu ni nini, dhanna ni nini, kama tulivyoashiria kwenye vitabu vingi tumevyosoma kina Wahba, Alwajiz fi usul alfiqh ya Dr. Wahba Zahili na Tashilul Usuli. Tumesoma vitabu vingi vingi sana vya usuli. Nadhani vitabu hivi tunavyoendelea navyo hivi sasa, ikiwa tumeshasoma vitabu zaidi ya 6 huko vya usuli vya kawaid, ni kama kuongeza baadhi ya nyama nyama fulani katika ufafanuzi wa baadhi ya mambo ambayo hayakutajwa kwenye vitabu vya 6 7 tulivyovisoma nyuma vya mchanganyiko wa qawaidul fiqhiyya na usuli fiqhi. Kwa hivi vitabu tunavyoendelea navyo ni kuja kuonesha baadhi ya vitu, kuviweka wazi zaidi. Thumma, kisha nubayinu alfiqha, tutaibainisha fiqhi ni nini, wa usul alfiqhi, na tutabainisha usul alfiqhi, kwa sababu usul na fiqhi kama tulivyoashiria kwenye vitabu vilivyopita tumeeleza vizuri, ni maneno mawili yaliyofanyiwa idhafa. Kwa hiyo hatuna haja ya kurudia huko kwenye vitabu hivyo vya nyuma, kwa sababu ni maneno yapo wazi, yanafahamika. Insha Allahu azza wa jalla, atapotaka Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na nguvu zake zilioenea na kutukuka. Naam, bado tunaendelea na yaliyomo. Babu bayani alilmi wadhanni wama yattasilu bihima, kama alivyoashiria Sheikh. Sasa mlango huu unabainisha ilmu ni nini, dhanna ni nini, na yanayoshikana na haya mambo mawili, ilmu na dhanna. Sheikh anasema wanuqaddima ala dhalika bayana alhaddi, Na tunatanguliza katika hilo, katika kubainisha hiyo ilmu ni nini, dhanni ni nini, hiyo dhanna ndio anasema wanuqaddima ala dhalika bayana alhaddi, tunatanguliza katika hilo kubainisha taarifu. Alhaddi bimaana ya taarif, lianna bihi, kwa kuwa kupitia taarifu hiyo yurafu haqiqatu kulli ma nurid, tunatambua uhalisia wa kila ambacho tunachokitaka. Na usikubali kuliendea jambo bila kuomba taarifu lughatan wa istilaha. Ehe, taarifu ndio inaotupa picha ya kile tunachokielezea au tunachokijadili au tunachokitaka kukisema. Kwanza tupate taarifu ya kitu, kwa sababu kwa taarifu kama Sheikh alivyosema, lianna bihi, kwani hakika kupitia taarifu hiyo yurafu haqiqatu kulli ma nurid, tunatambua ukweli na uhalisia, uhakika wa kila tunachokihitaji. Kulli ma nuridu dhikrahu, kila tunachotaka kukitaja insha Allah. Walhaddu, tunaposema taarifu ni nini? Walhaddu, taarifu ni nini hiyo? Huwa alibaratu, nayo ni maelezo, anil maksudi, yanayotokana na kikusudiwa, bima yahsuruhu, kwa kile ambacho kinacho dhibiti, yahsuruhu, inacho idhibiti ile taarifu, kwamba kitu hichi kinadhibitiwa na taarifu hii. Wayuhitu bihi, na kukizunguka kitu hicho, ihatatan, udhibitiji ambao, uzungukaji ambao, tamnau, unaozuia, min an yadkhula fihi ma laysa min, kuto kuingia ndani yake kisichokuwemo. Kwa hiyo taarifu ndiyo ambayo inaweka zuio ya kilichomo kiwemo na kisichomo kisiingie. Kwa hiyo unapotaka kujadili jambo, kwanza tafuta taarifu ya kile kitu. Mkishapata taarifu kilugha na kiistilahi, wekeni mezani mjadala wenu. Wa an yakhruja minhu ma huwa minhu, kama tulivyosema, na kutolewa katika kupitia taarifu hiyo kisichokuwemo. Wa min hukmi alhad, hapa unaweza kutafsiri kwa tafsiri mbili, na kutokana na hukumu ya had, mfano wa min hukmi alhad, na kutokana na hukumu ya hadi, yani hadi ni ile adhabu anayopewa mtu, an yattarida wa yanakisa, inaweza kuendana sambamba au kuendana kinyume. Hiyo tafsiri ya kwanza. Lakini tafsiri ya pili, wa min hikamil haddi, na kutokana na hikma ya taarifu, an yattarida ni iendane, wa yanakisa na iende kinyume. Wayujada almahdudu, na kiwepo kile ambacho kinachowekewa ukomo, biwujudihi, kwa uwepo wake, wayudama biadamihi, na kikosekane kwa kukosekana kwake hiyo taarifu. Faslu.
Anaanza kuelezea ilmu. Fa amma alilmu fahuwa ma'rifatu almalumi, ilmu maana yake ni kutambua kinachofahamiwa, ala ma huwa alaihi, jinsi kilivyo, kwa namna kilivyo. Hiyo ndiyo ilmu. Maarifatu almalumi ni kukitambua kile kitambulikanwa, ala ma huwa alaihi, kwa jinsi kilivyo, kwa namna ambayo kilivyo. Waqalat almu'tazila, kundi miongoni mwa makundi ya Mu'tazila, huwa itiqadu shay, nao ni itikadi ya kukiamini kitu, ala ma huwa bihi, kwa jinsi kilivyo, maasukuni nafsi ilaihi, pamoja na kutulizana nafsi juu ya kitu hicho, kwamba hivi ndio kilivyo. Wanasema wanazuoni wetu, hadha ghairu sahih, huu mtazamo wa Mu'tazila ambao ni katika mapote yaliyopotoka, ghairu sahih, mtazamo huu sio sahihi. Liannahu, kwa vile mambo yalivyo, yubtilu biitiqadi lamiyi, taarifu hiyo itabatilisha itikadi ya mtu wa kawaida ambayo hajasoma, fi ma ya'taqiduhu, katika kile ambacho anachokiitikadi. Fa inna hadha almaana, kwa kuwa maana hii mawjudun fihi, ipo ndani yake, walaisa dhalika biilmi, lakini si kwa ilmu. Faslu walilmu darbani, elimu ipo katika sampuli mbili. Bado tu katika kuelezea elimu. Qadimun wa muhdathun, kuna elimu ya tangu na elimu ambayo yenye kuzuka inaitwa muhdathu, wataelezea. Falqadimu, tunapoelezea ilmu alqadim, ilmu Allah, ni elimu ya Mwenyezi Mungu. Tutakuja kuona mitazamo ya watu, baadhi ya watu wana fikra za hatari. Elimu ya Mwenyezi Mungu ni elimu ya zamani, Mungu anajua. Hauwezi kusema kwamba Mwenyezi Mungu alikuwaga hajui alafu sasa amekuja kujua juzi. Hiyo ni hatari. Kwa elimu ya Mwenyezi Mungu ni qadim. Wa huwa mutaalliqun, nayo elimu ya Mwenyezi Mungu ni yenye kufungamana bijamii lmalumati, kwa jumla ya vyote vinavyofahamika. Wala yusafu dhalika, wala isifiwi hilo biannahu daruriyun, kwamba ni dharuriyun. Atakuja kufafanua kwa nini amesema dharuriyun. Wala muktasabun, wala muktasab, wala atakuja kufafanua nini maana muktasab, japo tunajua tumeshasoma kwenye vitabu vingi huko nyuma. Sema dharuriyun na muktasabu ni mambo yanafahamika, lakini ataeleza mwenyewe hapa. Walmuhdathu, anaelezea muhdathu ni nini, anasema ilmu lkhalqi, ni elimu ya viumbe. Sasa waqad yakunu dhalika, na linaweza kawa hilo katika ile elimu ya viumbe dharuriyan, waqad yakunu muktasaba, na inaweza ikawa ni muktasaba. Shekhe anatubainishia nini? Ametamka maneno kwa dharuriyun, katamka maneno muktasab, anafafanua fadharuriyun. Basi tuliposema daruri, daruriyun, kullu ilmin, ni kila elimu, lazima almakhluq, imelazimiana na viumbe wa Mwenyezi Mungu, ala wajhin, juu ya namna, la yumkinuhu, haimwezekani kiumbe huyo, dafuhu, Kuizuia, kuiondosha, an nafsihi, kunako yeye mwenyewe nafsi yake, bishakin, kupitia shaka, wala shubha, wala shubha. Wadhalika kalilmi lhasil, na hilo ni kama ile ilmu inayopatikana anil hawasi lkhamsi, kunako zile hisia tano, hawasi tano, milango mitano ya hisia fahamu. Hii ni ilmu daruriyu allati hiya as-sam'u walbasaru washamu waldhauq wallams, kusikia kupitia masikio, kuona kupitia macho, kunusa kupitia pua, dhauku kuonja kupitia ulimi, wallamsu kugusa kupitia ngozi. Walilmu, na elimu, bima, kupitia ile ambayo tawatarat bihil akhbaru, zimekuja kwazo kwa wingi habari, min dhikri lumami salifa, kutokana na kutaja mataifa yaliyopita huko nyuma, walbiladi naiya, na miji ya mbali. Sisi wote tunajua kuna Marekani hata kama hujafika, kuna Urusi japo hujafika, kuna Irani na miji mingine yote japo hujafika, lakini kwa tawatur zile za habari kuja kwa wingi, basi tunajua bila shaka. Wama yahsulu fi nafsi, na yale yanayopatikana katika nafsi, min alilmi, kutokana na utambuzi wa kielimu, bihali nafsi, kunako hali ya mwenyewe mwenyewe nafsi ya kila mtu anajijua, min sihhati wasaqami, kutokana na afya na uzima na ubovu na maradhi. Yani kama mzima unajijua kabisa, mimi leo niko vizuri. Wasaqami, maradhi, kama ni mgonjwa unajua. Walghami, shida, misukosuko, huzuni, majonzi. Walfarahi, na furaha. Wa maana yote yote ambayo yaalamuhu, anayojua, min ghairihi, kuliko wengine, min nashat, yani hali yako unaijua wewe zaidi kuliko watu wengine, kwa sababu unaweza kuonekana unacheka, lakini wewe ndani ya nafsi yako unajua kwamba unacheka tu, lakini kuna kitu kinachokuzonga. Ukikaa peke yako unalia. Walkasali, uvivu, walfarahi, na furaha, walghami, na huzuni, watarahi, pia vile vile na kukosa furaha, yani majonzi pia, walkhajali, haya, alkhajali, fedheha, kufanana, wawajali, hofu, alwajali ya mwenye hofu, wama yashbahahu, na yale ambayo yanayofanana na hayo. Mimma yubtaru ila maarifatihi, katika ambayo yanalazimika katika kuyatambua, yani yeye kama yeye lazima ayatambue. Na kuna ilmu ambayo ni muktasab, ilmu muktasab. Kullu ilmin, ni kila elimu, yaqa'u, inayopatikana, an nadhari, kunako kufanya jitihada ya kiufuatiliaji, soma huku na huku, kuchunguza, wastidlali, na utoaji dalili. Kalilmi bihuduthi alalam, kama elimu ya kuzuka ulimwengu, wa ithbati sani, na kumthibitisha yupo muumbaji ambao ni Allah, wa sidqi rusul, na ukweli wa mitume, wa wujubi sala, wajibu wa swala, wa adadiha, na idadi zake, wa wujubi zaka, na wajibu wa zaka, wa nusubiha, na viwango vyake, wa ghairi dhalika, na sio hayo, mimma yu'lamu bin nadhari wal istidlali, ambayo hujulikana kwa kuchunguza na ijtihada na kutoa dalili. Faslun, fafanuzi. Wa haddu ljahli, maana ya ujinga au taarifu ya ujinga. Tasawuru lmalumi, ni kukielezea kile kinachofahamika. Wengine wanasema kukipa picha kile kifahamikwa, ala khilafi ma huwa bihi, kinyume na jinsi kilivyo, ndiyo ujinga.
Wa dhannu, dhana ni nini? Tunaposema dhana, tajwizu amraini, ni upitishaji wa mambo mawili, yani ujuzishaji, yani kwamba kupitisha mambo mawili, ahaduhuma, mojawapo katika hayo mawili, adhharu, liko wazi zaidi, min al-akhari, kuliko lingine. Kaitikadi linsani, kama vile kuamini mwanadamu, fi ma yukhbiru bihi, katika kile ambacho anachotolea habari kwacho, athiqa, mtu mwaminifu. Kuna kwele ambayo anatolea habari mtu mwaminifu, tunamwamini, annahu ala ma akhbara bihi, kwamba yeye huyo bwana yupo juu ya kile anachokielezea, anachokitolea habari, yani ni mkweli. Wa injaza an yakuna bikhilafihi, japo inaweza kuwa kinyume chake. Wa injaza an yakuna bikhilafihi, japo tunaweza kupitisha kuwa kinyume na vile, kwa sababu hata ulimi wakati mwingine unagongana na kung'atana na meno. Kwa hiyo ndiyo maana kama tutavyokuja kuona mbele katika aya hile ya ayuhalladhina amanu in jaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, tutakuta maelezo yake mbele huko kwamba akikujieni mtu mbaya na taarifa mzipeleleze, katika zile mafuhumu muwafaka, mafuhumu mukhalafa. Akija mtu ambaye mnamwamini, maana yake hatuwezi kupeleleza habari hiyo kwa sababu ni mtu mkweli, mtu mwaminifu. Wa dhanni linsani, na dhana ya mwanadamu, fil ghaimi, kunako mawingu, almushifi, yaliyotanda, athakhini, yaliyo mazito, annahu, ya kwamba mawingu hayo yaliyotanda tena mazito, yajiu minhu almatar, inakuja kutoka katika mawingu hayo mvua. Wa injuwiza, japo inaweza ikapitishwa, ayankashaa, yakatanduka mawingu yale, japo na kutanda kwake, an ghairi matari, bila ya mvua. Nini maneno haya? Mtu mkweli siku moja anaweza kaponyoka akasema kitu sicho. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaweza kutokea. Wa itiqadi almujtahidina, na itikadi ya wenye kujitahidi pia, fima yuftuna bihi, katika yale ambayo wanayatolea fatwa kwayo, min masaili lkhilafi, katika mambo ambayo ni ya khilafu. Anaweza kwenda kidogo kushoto pia. Wa injawazu an yakuna al-amru bikhilafi dhalika, japo tunaweza tukajuzisha kuwa jambo limeenda kinyume na jinsi lilivyo. Wa ghairu dhalika, na mengineyo yasio hayo, mimma la yuqta'u bihi, katika ambayo hayakatiwi shauri moja kwa moja. Kwa hiyo kutereza kupo. Mfano ni huo, mawingu yanaweza katanda na watu wakajua mvua inataka kunyesha, na walioanika mahindi na mpunga wakaingiza ndani, wakajua mvua inanyesha, baada yake mvua isinyeshe. Kwa hiyo inaweza kuwa mtu mwaminifu, shekhe, alim, lakini akatereza. Mujtahid akatoa fatwa katika masala ya khilaf, yakaenda kinyume na kupatia. Inawezekana. Faslun, ufafanuzi katika kuelezea shak. Wa shakkun, na kitu shaka baada ya kuona dhanna, kwa sababu kuna dhanna na shak. Tajwizu ni kupitisha, ni upitishaji amraini, wa mambo mawili, la maziyata li ahadihima, hakuna tofauti au hakuna kuzidi, zote tunaweza kutafsiri hakuna tofauti kwa kimojawapo, hakuna kuzidi katika sifa kwa kimojawapo, bimaana ala al-akhar, kwa kinginecho, kwa maana kwamba yote yamelingana.
Kashaki linsani, kama vile vile shaka ya mwanadamu, fil ghaimi, katika mawingu, ghairi lmushaffi, yasiyo kuwa na kutanda, annahu, ya kwamba yakunu minhu matar, itakuwa kutokana na mawingu hayo mvua, am la, ama hapana. Washaki, na shaka almujtahidu, ya mwenye kujitahidi, fi ma la yuqta bihi, katika kitu ambacho kikatiwi kwacho shauri, min alaqwali, katika kauli mbalimbali, wa ghairu dhalika, na yasiokuwa hayo, min alumuri allati, katika mambo ambayo la yughallabu fiha, haizidii ndani yake, ahadu tajwizaini ala al-akhar, yani hakuoneshwi kwamba kuna kuzidia, hakuna kuzidia ndani yake moja ya upitishaji wa mambo mawili katika kingine, yani jambo moja kulipitisha kwa lingine kwamba hili limezidia jambo lingine. Babu bayani nadhari wa dalil, kama tulivyosoma hapo nyuma, mlango wa kubainisha bayani ni nini, yani mlango wa kubainisha nadhari ni nini na dalili ni nini. Wanadharu, tunaposema nadharu, huwa alfikru, ni fikra, fi hali almandhuri fihi, katika hali ya kile kinachotizamwa ndani yake, kutafakari. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, wa huwa tariqun ila ma'rifati alahkami, na hiyo nayo ni njia katika kutambua zile ahkam, hukumu mbalimbali. Idha ujida bishurutihi, itapokutwa au itapopatikana kwa zile sharti zake. Wa minan nasi, na miongoni mwa watu, man ankara nadhar, wapo wamekataa masuala ya nadhar. Wa hadha khata, na hawa waliokataa kwa kweli hili ni kosa. Lianna alilma, kwa kuwa elimu, yuhsalu bilhukmi, hupatikana kwa hukumu, inda wujudihi, zama za kupatikana kwake. Fadala ala annahu tariqun lahu, ikajulisha juu ya kwamba hiyo ndiyo njia yake pia. Kwa lazima tu kuyatafakari mambo na tutaoneshwa. Je, kutafakari kwa akili yako tu? La. Tutakuja kuona tunaposema an-nadharu huwa al-fikru fi hali al-mandhuri fihi, huko mbele katika masomo ya mbele tutakuja kuashiria kicha kusudia nini, kwa sababu kama alivyosema lianna al-ilma, kwa kuwa elimu, yuhsalu bilhukmi, hupatikana kwa ile hukumu, inda wujudihi, wakati wa kupatikana kwake ile tafakkur. Haya tutakuja kuyaona. Faslun, ufafanuzi. Wa amma shurutuhu, ama sharti zake, fa ashiya, ziko nyingi sana. Ahaduha, moja wake, moja katika hiyo tafakuri tunaisema, an yakuna nadhiru, awe yule mtafakariji mwenyewe, bi maana tunazungumzia mujtahidu, kamila ala, awe amekamilika na ala zote, lugha awe nayo, sijui nini. Utakuja kuona katika mlango wa mufti wal mustafti kule mbele mwishoni mwishoni wa kitabu. Ala ma nadhkuruhu fi babi almufti insha Allah taala. Naam, ametaja hapa katika yale ambayo tutakuja kuyataja hapo baadaye katika mlango wa mufti. Mufti ni nani? Mpaka mtu anakuwa mufti, basi kuna vitu lazima awe navyo kama alivyosema, moja wapo an yakuna nadhiru kamila ala, awe huyu mtazamaji, yani huyu ambaye ni mtu ambaye mtafiti, kwa maana watu tunasema mtafiti, awe amekamilika ala, amesoma soma vizuri fani mbalimbali za kielimu katika dini yetu amesoma. Wathani ya pili, an yakuna nadharuhu, na iwe kule kutazama kwake huyu nadhiru mwenyewe, fi dalili, iwe ni katika dalili, la fi shubha, si katika shubha. Wathalithu, tatu, an yastawfiya shurutu dalil, azikamilishe zile sharti za dalili, wayuratibuhu ala haqihi, na azipange katika haki yake inavyotakiwa. Wayuqaddima ma yajibu taqdimuhu, wayuqaddimu, atangulize Ma yajibu taqdimuhu, yale ambayo yanapaswa kutangulizwa, wa yuakhiru ma yajibu taakhiruhu, na ayacheleweshe yale ambayo yanafaa kucheleweshwa. Hizi ni katika iwapo alipoambiwa an yastawfia shuruti dalili, asitekeleze zile sharti za dalili, wa yuratibuhu, na kuzipanga, kwa sababu zipo kwa daraja zile, ala haqihi, juu ya haki zake. Kwa hiyo inatakiwa aelewe. Faslu, fafanuzi. Wa amma dalilu, tunapoelezea dalili, dalili ni nini? Fahuwa almurshidu, ni kitu ambacho ni murshidi, yani mwenye kukuongoza, yani ni murshidi. Na sisi watu na mamurshidi, nasema tunaenda kwa murshidi. Fahuwa almurshidu, ni muongozaji, yani murshidi, yani kinachoongoza, ila almatlubi, kwenda katika kile kinachotafutwa, kinachotakiwa, ndio dalili. Wala farqa fi dhalika baina ma yaqta'u bihi min alahkam, na hakuna tofauti baina ya kile kinachokatiwa kwacho hukumu moja kwa moja katika hukumu mbalimbali, wa baina ma la yaqta'u bihi, na kile ambacho si cha kukata moja kwa moja. Wataeleza maelezo haya. Waqala aktharu almutakallimina, wengi katika watu wa mantiki wameeleza, wanaozungumzia masala ya elimu ya mantiki, la yustamalu dalilu, haitumiwi dalili illa fima yuaddi ila alilmi, isipokuwa katika mambo ambayo yanapelekea katika ilmu. Fa amma fima yuaddi ila dhanni, ama yale ambayo yanayopelekea katika dhana, fala yuqalu lahu dalilu, huwa hayasemwi kwamba ni dalili. Ndiyo maana hapo anasema hapo aliposema wala farqa fi dhalika baina ma yaqta'u bihi min al-ahkam wa baina ma la yaqta'u bihi, alikuwa anakusudia nini hapo? Alikuwa anakusudia kuna katika hukumu sisi kuna hukumu ambayo ni qat'iyyu na kuna hukumu ambayo ni dhanniyu. Mfano Qur'ani ni qat'iyyu dalala, ni qat'iyyu thubut. Hadithi ni dhanni dilala ukilinganisha na Qur'ani, lakini katika hadithi pia kuna qat'iyyu dalala na kuna dhanni dalala. Kama vile vikuja tena kuna uchambuzi wa Qur'ani kuna qat'iyyu dilala na kuna dhanniyu dilala. Haya yote tutakuja kuyaona ona huko mbele, lakini ukioanisha baina ya Qur'ani na hadithi, Qur'ani ni qat'iyyu mutlaq, alafu hadithi ni dhanni mutlaq. Lakini ukiingia ndani utakuta kuna mutawatir ambao ni qat'iyyu katika hadithi dilala, na kuna dhanni kama khabaru ahadi na nini katika masala tutakuja kuyaona yote huko mbele. Lakini pia utakuja kuona katika Qur'ani kuna aya muhkamat ambayo ni qat'iyyu dilala, na kuna aya ambayo zimeelezwa kama tumevyosoma huko nyuma kwenye vitabu mbalimbali vya usuli na kawaidi na nini, maelezo yameeleweka. Hii tunaashiria kwa wale ambao labda hawajapitia pitia vitabu hivyo vya nyuma tumevyovisoma. Kwa hiyo alichokuwa anasema wala farqa fi dhalika baina ma yaqta'u bihi min al-ahkam wa baina ma la yaqta'u bihi, alikuwa anazungumzia zile hukumu qat'iyyu na hukumu dhanni. Kwa hiyo hawa mutakallimina ambao ni watu wa mantiq, anasema la yustamalu dalilu, haitumikishwi dalili illa fi ma yuaddi ila alilmi, isipokuwa katika mambo ambayo yanapelekea katika ilmu. Fa amma fi ma yuaddi ila dhanni, ama zile dalili zinapelekea katika dhanna, fala yuqalu lahu dalilu, alisemi kwamba ni dalili, wa inma yuqalu lahu amara, huitwa kwamba ni alama tu. Wa hadha khata'un, na hili ni kosa. Lianna alaraba, kwa kuwa Warabu la tufarriqu fi tasmiya, hawatofautishi katika kuziita majina baina ma yuaddi ila alilmi au dhanni, baina yale ambayo yanapelekea katika ilmu au dhann. Falam yakun lihadha farq wajhi, haikuwa katika tofauti hii kuna sura yoyote ya kuzingatiwa. Wa amma dalu, ama Mwenyezi Mungu, maana ndio inabidi tafsiri moja kwa moja, mjulishaji yule, fahuwa nasibu lidalili, yeye ndio muweka dalili, wa huwa Allahu azza wa jalla, ambao ni Mwenyezi Mungu ambao anaitwa dalu. Waqila, imesemekana huwa wadalilu wahidun, yani dalu wadalilu ni kitu kimoja, kama useme vile kalalimi walalimi, wa in kana ahaduhuma ablagh, japo mojawapo imekuwa ni ablagh zaidi, imeenda zaidi, imekuwa ni katika mubalagha. Wal mustadillu, na mustadillu ni nani? Huwa talibu lidalili, Ni yule anayotafuta dalili. Na huyu mustadilu mwenye kutafuta dalili ni sura ambayo inatokea kwa watu wote wawili. Wa yaqau dhalika, linatokea hilo ala saili, kwa muulizaji. Kwa nini? Liannahu yatlubu dalila min almas'uli, kwa kuwa yeye anatafuta dalili kwa yule muulizo ambao ni shekhe, mujtahid, ustadhi. Wayaqau, lakini hii neno mustadilu huyu mtafuta dalili huyu inaweza kutokea jambo hilo ala almas'uli, pia kwa muulizaji, muulizwa ambao ni shekhe. Kwa nini? Liannahu yatlubu dalila min alusuli, kwa kuwa anatafuta dalili katika misingi. Misingi ni ipi? Qur'ani na Sunna na mifumo mingine yote ya kisheria. Walmustadallu alayhi, kinachotolewa dalili sasa ni kitu gani? Huwa alhukmu, ndio hukumu alladhi ambayo huwa tahlilu wa tahrimu, ambayo imesimama katika kuhalalisha ama kuharamisha. Walmustadallu lahu, mtolewa dalili, wayaqau ala alhukmi, na hiyo inapatikana katika hukum. Lianna dalila, kwa sababu dalili yatlubu lahu au yutlabu lahu, inatafutwa kwake. Wayaqau ala saili, na inatokea pia kwa muulizaji. Lianna dalila yutlabu lahu. Walistidlalu, na utoaji dalili, huwa talabu dalili, nayo ni kutaka dalili. Wakad yakunu dhalika min asaili, inaweza ikawa hiyo kutoka kwa muulizaji, lilmasuli, kwa muulizwa. Wakad yakunu min almasuli, inaweza kuwa kutoka kwa muulizwa fil usuli, kwenda katika misingi ile ya kisheria, naye anaenda kuuliza. Kwa istidlalu maana huwa talabu dalili. Inshallah tukome hapo, tutakuja kuanza babu bayani alfiqha wa usuli alfiqh inshallah biidhnillahi alkarim. Inshallah hii ni kama tunafanya sharhi kidogo ya vitabu vilivyotangulia mwanzo.